Mtazamaji wa Sematv, tuko hapa katika viwanja vya Nane Nane jijini Dodoma, mahali ambapo maonyesho ya kimataifa ya kilimo mwaka huu yatafanyika siku chache zijazo. Wadau mbalimbali kama wanavyoshuhudia nyuma yangu wapo katika maandalizi ya mwisho kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa katika mahali panapohitajika. Kama unavyofahamu, maonyesho haya muhimu kabisa yanakutanisha taasisi mbalimbali, wizara, wadau mbalimbali, wataalamu mbalimbali wanaojihusisha na sekta ya kilimo na biashara, lakini pamoja na sekta nyingine zinazohusiana na kilimo. Wanakutanika hapa kuonyesha teknolojia mbalimbali, bidhaa mbalimbali. Na ikumbukwe tu kwamba maonyesho haya kwa mwaka huu yanafanyika kitaifa hapa katika jiji la Dodoma na yanatarajiwa kufunguliwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 1. Kama unavyoweza kujionea, baadhi ya washiriki wanaendelea kujenga mabanda na serikali pia kwa upande wake ikiendelea kuweka miundombinu ya barabara na miundombinu mingine muhimu kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa katika sura inayohitajika kabisa na kiwango kwa ajili ya kuwa mwenyeji wa maonyesho haya, kuifanya sura ya Tanzania kuonekana vyema katika dunia katika viwango vya ubora wa kilimo. Na Sematv tuko hapa na tulipata fursa fupi ya kufanya mahojiano na baadhi ya wadau ambao mpaka hivi sasa wameshafika na wanaendelea kufanya mikakati mbalimbali. Mojawapo ni kati ya wadau ambao wanajihusisha na sekta ya asali, ambaye pia ni mmoja kati ya washiriki ambao watashiriki katika maonyesho haya, na yeye hapa anatueleza namna ambavyo amejipanga kushiriki.
Mimi naitwa Mazari Taji, ni mkurugenzi wa kampuni ya Igembensabo Farm Implement pamoja na Chamwino Beekeepers and Honey Processing Plant. Sisi tuko hapa Nane Nane Dodoma Nzuguni, ambapo tumewekeza kwenye sekta hii ya nyuki takriban leo miaka 14 tuko hapa. Sisi tumo ndani ya Nane Nane na tutaendelea kuwa hapa na tutafanya maonyesho yote. Tutaendelea na training, katika uzalishaji, namna gani uwekaji wa mizinga. Kwa hiyo tutafanya training ambayo tutafanya bure. Hii nayo tumeshaanza kulitangaza. Tumeshaanza. Kwa hiyo tutaendelea kutrain watu, wajasiriamali wa nyuki. Na pia kiwanda cha kuchakata asali kitakuwa wazi saa zote, kitakuwa kinafanya kazi. Nako watakuwa kuja kutembelea, wataona jinsi ya kiwanda kinavyofanya kazi. Kwa hiyo hilo nalo litakuwepo. Na hili zoezi la tiba asili ya nyuki, tiba asili ya nyuki ambayo apitherapy, hii nayo tutaiendeleza moja kwa moja, ambayo litakuwepo hapa na nafikiri sio muda mrefu akija na ni daktari ataendelea kulielezea zaidi.